Maandalizi ya Anjella sio ya kitoto, na kwa hiki ambacho tunakiona ni wazi kabisa kwamba mwaka huu utakuwa na kazi nyingi mpya kutoka kwake. Tumeona akishare baadhi ya picha akiwa kwenye stage ana perform, lakini pia juzi hapa tuliona alipost picha akiwa na Kilipo amemfuata kule nyumbani kwao Lugoba kule. Nimeona hapa Anjella aliposti na kuandika my family, alafu ameweka kimoji cha kopa na kumtagi Kilipo na akamtagi Neema, huyu ni dada yake na Kilipo. So utaona kuna harakati nyingi ambazo Anjella anakuja nazo. Sasa kupitia story yake, Anjella alishare ka video kafupi ambako amekatoa sauti na ameonyesha tu muonekano wa studio. So bila shaka itakuwa yupo jikoni kuandaa mangoma kwa ajili ya watu wake. So kwa hiki ambacho Anjella ameshare na sisi, inaonekana kabisa siku si nyingi kuna kazi mpya ambazo Anjella atazitoa akiwa nje ya Konde Gang. Na watu wengi pia wanasubiria kuweza kuona ujio wa Anjella akiwa nje ya Konde Gang atakujaje. Tumeona mwaka umeanza, ameanza vizuri, tunaona picha kali, tabasamu usoni, lakini pia tukaona zile picha akiposti yupo kwa stage ana perform, lakini pia ameshare video Insta story, na hapa bila shaka kuna ngoma zinaandaliwa. Kikubwa ni kusubiria muda uzungumze zaidi, kwa sababu najua muda huu Anjella atakuwa anaandaa kazi mpya na amejipanga. Of course watu wakija kuona kazi mpya waone Anjella wa tofauti, kwa sababu najua uwezo wake ni mkubwa na watu wengi wanatamani kuona kazi mpya kutoka kwake. Kwa hiki ambacho ameshare na sisi, ni wazi kabisa kwamba kuna kazi nyingi ambazo Anjella anaziandaa kwa ajili ya mashabiki zake. Nikuachie wewe shabiki wa Anjella ambaye pengine umemiss kusikia sauti ya Anjella. Taarifa hii ambayo nimekupa hapa, Anjella kushare video akiwa studio, una mtazamo gani? Ni kwa kiasi gani pengine unasubiria kwa hamu kazi mpya za Anjella? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia kubwa kabisa salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.